Akikwambia kwani tatizo ni kubwa kuliko Mungu? Usema oh, Mungu ameniona leo. Andiko inasema yule baba alivyomwambia, kwani au unaowalilia ni bora kuliko mimi? Akagundua okay, kumbe katika huyu kuna kitu. Sasa mimi nilikuwa namlilia huyu mama. Sasa kumbe sitaki nimlilie huyu mama, natakiwa nifurahi na huyu baba, kesho nione matokeo. Mnanielewa hapo? Yule mama alipofuta machozi yake, amefuta, amefuta, akaanza kuchangamka. Ndio baada ya kuchangamka akaenda sasa mahali wanapoabudu, wanamwabudu Mungu wa kweli mwenye kufanya maajabu. Akaanza kumwimbia Bwana ndani kwa ndani moyo wake, akaanza kusikia kuchangamka kumpa Mungu ibada. Anasahau yanayoumiza, alafu anamweka Mungu kwenye nafasi, akiyalinganisha kati ya yale yanaumiza na Mungu anayebariki. Baada ya kuona Mungu ameingia ndani, maandiko yanasema akaanza kunena kwa lugha ndani, lugha zikaanza kusikika zikiongea, zikimwambia sasa nimekuja mimi ndo mtatuzi, muda sio mrefu nabadilisha historia juu ya kizazi chako. Mama watu akawa wanaongea kwa lugha akisema lapa katata ripo satara bobo rakete delia ribo santana baba. Wakati anaongea kuhani akasema unaongea nini mama? Unaongea kilevilevi? Akasema no, rimo korosa na baba, naongea na Bwana, yeye amenielewa leo. Akasema anasema leko temoni akasa. Anasema unasemaje? Bwana nimemiminia moyo. Anasema okay. Umemimina nini? Ramiosa ramana, nataka nipe mtoto wa kiume rimoko ya katata, nitamleta awe mbele za Bwana. Akasema aha.